Karibu katika PM Sports News. Hii leo Simba yaingia mkataba milioni 500 na Mobiad katika kuendeleza timu za vijana. Rais Samia aongoza kampeni ya kununua tiketi ya mchezo wa marudiano kati ya Tanzania dhidi ya Uganda Machi 28. Na Italia na Uingereza hapatoshi usiku huu katika kufuzu Euro 2024. Karibu mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla sijakupeleka katika viwanja vya kimichezo nikwambie tu PMTV wanakualika katika kubashiri mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda. Tabiri na ushinde na PMTV. Cha kufanya ni wewe tu kujiunga moja kwa moja katika PMBet. Nenda katika eneo la kujisajili pale, andika www.pmbet.co.tz. Ukishajiunga na PMBet, basi pia nenda ka subscribe channel ya PMTV ili uweze kupata vigezo hivyo vya kuweza kucheza katika kipindi cha Sports Gear pale asubuhi, utacomment na kitu ambacho atakuwa kufanya ni kwamba nani atafunga goli la kwanza katika mchezo huo, lakini pia matokeo ya ujumla ya mechi hiyo yatakuwaje siku ya Ijumaa kule katika jiji la Ismailia nchini Misri. Ukishatabiri hivyo basi utapata 100,000 kwa washindi wale watatu wa mwanzo, watapata 100,000 moja la tiketi za kuingia katika mechi ya marudiano ambayo itapigwa Dar es Salaam Machi 28, na wale waliobaki wote waliotabiri pia sahihi watapata shilingi 5,000 wataingiziwa katika akaunti zao za PMBet kwa kuweka ID number yako katika eneo la kucomment. Unaweka ID namba yako baada ya kujisajili katika PMBet. Basi mambo ndo kama hayo ya PMTV, tabiri na ushinde mchezo wa Stars dhidi ya Uganda. Twenzetu katika taarifa yetu ya kwanza ambapo klabu ya soka ya Simba imeingia mkataba na kampuni ya Mobiad wenye thamani ya shilingi milioni 500 kwa miaka miwili kwa ajili ya kuendeleza soka la vijana katika klabu hiyo. Katika shughuli hiyo ya utiaji saini iliyofanyika jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na viongozi mbalimbali wa klabu hiyo pamoja na kampuni hiyo ya Mobiad, lakini inaaminika kwamba mkataba huo utasaidia klabu hiyo ya Simba kuzalisha vijana wadogo kwa ajili ya matumizi ya baadaye, huku mipango ya ujenzi wa kituo cha kulelea vijana hao yakitarajiwa kuanza hivi karibuni. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Try Again ameweza kuwashukuru Mobiad na kukubali udhamini wao kwamba utaifanya klabu ya Simba ili kuweza kufika mbali katika eneo la kuwa na timu za vijana. Na zaidi tumsikie Salim Try Again.
Kama Simba Sports Club tunawaahidi Mobiad kwamba tutatumia vizuri fedha hizi katika kuhakikisha kwamba zinatimiza malengo yenu na malengo yetu. Kwani youth ndio mwarobaini wa soka letu. Tumefanya jambo kubwa, tunakwenda kutengeneza national team ya baadaye. Hakuna miujiza kwenye soka kama hukuwekeza kwenye youth. Simba tumeanza, nafikiri baada ya muda mfupi tutaanza kuona matunda yake.
Katika taarifa nyingine ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wameshiriki kwa pamoja katika kampeni ya kununua tiketi kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki kwenda katika uwanja wa Taifa mechi ya marudiano kati ya Tanzania dhidi ya Uganda Machi 28. Katika kampeni hiyo ambayo Rais Samia na Waziri Mkuu Majaliwa wamenunua jumla ya tiketi 4,000 kwa ajili ya mashabiki kwenda kushangilia Stars katika mechi hiyo ya marudiano. Kampeni ambayo imeanzishwa na TFF kwa ushirikiano kabisa na vilabu vikubwa vya hapa Tanzania, ambapo vikiwahusisha maafisa habari wake alikuwepo Ali Kamwe wa Yanga, Ahmed Ali wa Simba, lakini pia Ashi Muhibe wa klabu ya Azam pamoja na afisa habari wa TFF. Katika mkutano huo na waandishi wa habari ndipo simu ya waziri mkuu ilipoingia na wao wakisema kwamba watachangia pamoja na Rais Samia. Tupate taarifa hii kiundani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, habari za wakati huu?
Haya. Oh, mzuri mzuri, hongera kwa programu hiyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa. Naam, tupo live Azam TV kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Tunakusikiliza Mheshimiwa.
Nimefurahi kwa sababu kwanza mna watia hamasa wa Tanzania kushiriki kwenye mchezo wa timu yetu ya taifa
Naam.
ili tuweze kupata matokeo mazuri, na kama ambavyo mnajua kwamba taifa letu limeweza kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini,
Naam.
na hata pia viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Amefuatilia kipindi chenu cha sasa.
Naam, asante sana.
Na Mheshimiwa Rais amenipigia simu, anasema
Naam.
yeye pamoja nasi anachangia tiketi 2000.
Asante sana mheshimiwa.
Ya, ni mambo yalivyokuwa hivyo, akina Ahmed Ally hapo wakicharulana pamoja na akina Ali Kamwe, lakini waziri mkuu akapiga simu na kuahidi kununua hizo tiketi 4000 pamoja na Rais Dr. Samia. Kampeni hiyo ya TFF ya kushangilia Taifa Stars, jumla ya tiketi 10,500 ziliweza kununuliwa kutoka kwa wadau mbalimbali wa kimichezo. Tukiachana na taarifa hiyo, twenzetu kimataifa ambapo Italia itamenyana na Uingereza huku ikianza kutetea ubingwa wa Ulaya katika mechi ya kufuzu kwa Euro 2024 usiku huu. Mabingwa watetezi wa Euro walishindwa kufuzu kombe la dunia nchini Qatar, na kocha mkuu Roberto Mancini atakuwa na matumaini ya kupata jibu kali na ushindi dhidi ya Uingereza katika mchezo wa kwanza ya kufuzu Euro 2024. Gareth Southgate, kocha wa Uingereza, yuko katika pressure ya kutoa matokeo akiwa na timu ya taifa hilo ambao wanajiita Three Lions kushindwa kuifunga Ufaransa katika robo fainali ya kombe la dunia. Pia nahodha Harry Kane na wenzake watatatizika sana dhidi ya Italia katika siku za hivi karibuni, na wakitarajia pia kupata ushindi wao kwanza katika kipindi cha miaka 11 dhidi ya Waitaliana wao ambao pia waliweza kuwatoa katika mashindano ya Euro 2020, Italia akiwatoa Uingereza na kuchukua ubingwa huo. Tukiachana na hilo, twende kule nchini Urusi ambapo Urusi itacheza dhidi ya Irani siku ya Alhamisi katika mechi yake ya kwanza ya kandanda nje ya mipaka ya Umoja wa Kisovieti ya zamani tangu wafurushwe kutoka katika kombe la dunia kufuatia uvamizi wa Vladimir Putin nchini Ukraine. Urusi tayari wamepigwa marufuku na UEFA kushiriki katika michuano ya Euro 2024 na wanajipanga katika mechi ya kirafiki katika mji mkuu wa Irani kabla ya kumenyana na Irani tena mechi ya nyumbani siku ya Jumapili, na pia katika eneo la mapumziko la Bahari Nyeusi la Sochi kutapigwa katika mtanange huo. Msimu wa vuli uliopita walicheza pia mechi za kirafiki dhidi ya Uzbekistan pamoja na Tajikistan, zote zikiwa sare tasa, ambapo walishinda 2-1 katika mchezo mwingine, na wamealikwa pia katika kushiriki mashindano ya FA ya Asia kati ya mwezi wa Juni. Tukielekea pia katika dimba la Old Trafford, Christian Eriksen anatarajiwa kurejea tena dimbani kabla ya msimu kumalizika baada ya kuonekana anapata nafuu ya haraka ya majeruhi yake ya enka. Kiungo huyo wakati wa Manchester United amekuwa nje ya uwanja tangu Januari 28 wakati alipopumzika na akiondoshwa uwanjani alipoumizwa na Andy Carroll wa klabu ya Reading na kumwacha akiwa na magongo na kiatu cha kulinda mguu wake. Lakini katika mchezaji huyo wa Denmark alipewa ubashiri wa miezi mitatu kupona jeraha la kifundo cha mguu, na kulikuwa na hofu kwamba hangeweza kurejea uwanjani na angeweza kukosa pia msimu uliosalia. Lakini hadithi yake hivi karibuni tu aliyoposti katika Instagram yake inaonyesha kwamba ameondoka katika ile buti ya kinga ama ile buti ambayo wanavaa katika mguu na kuanza kuvaa viatu vya kawaida vya kuchezea mazoezi, hii kibashiri kwamba ameshaondoa ule mguu mgumu. Lakini pia hiyo inaonyesha kwamba kurejea kwake katika kandanda hivi karibuni, na kocha Erik ten Hag alishawahi kusema kwamba huenda Eriksen akarejea Aprili kama mambo yatakuwa mazuri, na hili linaonekana limeshaweza kutimia. Tumalize katika NBA, ligi pendwa kabisa ya mchezo wa mpira wa kikapu kule nchini Marekani, ambapo mlinzi wa Memphis Grizzlies Ja Morant amesema kwamba mapokeo mazuri ya mashabiki yameweza kumsaidia mengi sana aliporejea katika marufuku yake ya kutocheza mechi 8. Morant mwenye umri wa miaka 23 alisimamishwa kazi bila malipo na NBA baada ya video kumwonyesha akiwa na bunduki katika klabu moja ya usiku kule katika mji wa Colorado. Lakini Morant alirejea akitokea benchi katika ushindi wa vikapu 130 dhidi ya 125 walipocheza na Houston Rockets siku ya Jumatano, huku Grizzlies wakitoa taji lao la Southwest Division. Huo ni katika mwendelezo wa ligi ya NBA, lakini pia urejeo wa Ja Morant, mchezaji mtukutu kabisa aliyekutwa akiposti picha ameshika bastola katika eneo la klabu ya usiku, amerejea, bani yake imeisha hivyo. Mtazamaji, katika video yetu ya leo ni kama ifuatavyo, lakini unaambiwa kama wewe ni mfupi Utatakaje kucheza michezo ya watu warefu? Kuna volleyball unaruka, kuna basket. Sasa huyu dada alitaka kucheza volleyball na yeye ni mfupi, kilichomkuta iko hapo.
Macaroni with the chicken strips. Macaroni with the chicken strips.
Na nafikiri kuna kitu umejifunza. Walimbeba, watu wamemsaidia kumbeba. Sasa katika kurudisha ule mpira katika wavu ule katikati wa mchezo wa volleyball, wale watu akaenda nao chini na mpira kufanikiwa kuweza kucheza. Kwa ndo vituko kama hivyo vya baadhi ya watu ambao wanataka kufanya lile jambo ambalo hawawezi kulifanya kutokana na kimo ama uzito ama chochote. Pia nikukumbushe tu tabiri na ushinde mechi ya Stars dhidi ya Uganda, mechi ambayo itapigwa kesho kule Ismailia. Cha kufanya tu wewe comment pale katika kipindi cha Sports Gear. Utakapobahatika wewe ndio kuwa mtabiri sahihi wa nani atafunga goli la kwanza, lakini matokeo ya ujumla yatakuwaje. Ukishabahatika hivyo basi utapata 300,000, 100,000 kwa wale washindi watatu, kila mmoja atapata 100,000, 300,000 zitatoka, lakini kuna 5,000 5,000 kwa watu ambao wamebakia ambao hawakutabiri mapema watapata 5,000 5,000. Na cha kufanya tu jisajili katika PMBet kwa kuingia pale www.pmbet.co.tz na baada hapo subscribe channel hii hapa, channel hii ya PMTV Tanzania. Hizo ndio sifa ambazo utapata 100,000 ama shilingi 5,000. Bye bye.